Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 na mstari wa 11 mpaka wa 14. Tutaanzia hapo. Kwa wale wanaoandika, andika kitabu cha Yohana sura ile ya 20 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kisha andika tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 na ule mstari wa 8, kisha andika mstari wa 7. Biblia imeandika maneno haya katika kitabu hicho, Ufunuo 20 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mstari wa 13, bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu ikawatoa watu wafu waliokuwepo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sura 21 na ule mstari wa 8, Biblia inaandika, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Sema amina. Nataka kuzungumza kidogo juu ya ufalme wa Mungu. Biblia imeweka wazi juu ya ufalme wa Mungu ukoje. Kama ambavyo unavyoona tawala za dunia, kuna wafalme bado wapo, kuna wamalikia, kuna nchi zingine zinaongozwa kifalme na wanaheshimika watu wa namna hiyo ama mataifa hayo. Vivyo hivyo, kwa mfano huo huo, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa adui shetani. Na falme hizi zote mbili zinatafuta mwanadamu. Ufalme wa Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo unamtafuta mwanadamu ambaye amemuumba ili atawale na kumuongoza, aishi chini ya uongozi wa Mungu. Ufalme wa shetani na nguvu zake zote na maajenti wake, nao wanatafuta wanadamu wajiunge upande wao ili nao wawatumikishe katika uharibifu ambao wao wameupanga kadri ambavyo ufalme wao unavyotaka. Lakini Mungu anapendelea zaidi watu wake aliowaumba, watu wake aliowachagua, waufuate ufalme wake. Na ufalme wa Mungu na taratibu zake. Taratibu za ufalme wa Mungu ni watu kuwa na amani. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani ya mtu, Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu, bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Amina. Hizo ndio dalili za ufalme wa Mungu unapokuja kwa mwanadamu, baada ya mwanadamu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndiyo imeandikwa maneno hayo niliyoyatamka katika kitabu cha Warumi. Katika kitabu cha Warumi, kwa wale wanaofuatilia, Warumi sura ile ya 14 na mstari wa 17 anasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hapa anamaanisha nini? Ufalme wa Mungu hautegemei tu mtu anasema ni kila na kunywa ndio ufalme wa Mungu. Hapana. Unaweza kula na kunywa lakini bado usiwe miongoni mwa watu wenye ufalme wa Mungu. Amina. Lakini anapambanua kwa kusema unaweza ukala na ukanywa, lakini bado kitakachoongezeka ndani yako kwamba una ufalme wa Mungu, unakuwa ni mtu mwenye haki. Sema haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ndio, sio tu furaha ya kidunia.
Maana dunia nayo ina furaha yake. Lakini Biblia imetofautisha, sema furaha hiyo inaletwa na Roho Mtakatifu ama inasimamiwa na Mungu aliye mtakatifu. Amina. Lakini pia ufalme wa Mungu ni utakatifu. Ufalme wa Mungu nini jamani? Utakatifu. Hakuna shortcut. Ukiingia kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe mtakatifu. Na watu wengi wametafsiri utakatifu kwa tafsiri ambayo sio. Wengine wakaona utakatifu ni kama kuwa mpole kupitiliza, ni kama kutembea taratibu, kama mtu anavyokwenda kanisani unamwona ananyata namna hii, hapo ni patakatifu. Kwa hiyo anaenda hivi Ufalme wa Mungu sio ile hali ya kuwa mtu mkimya sana, sio ile kuwa mtaratibu sana, sio ile kitu ambayo anakusemesha mtu asema, unajua mimi nimeokoka, mimi ni mtakatifu, tumsalie mtume, tumsalie Bwana Yesu milele milele. Na kweli ni wa milele, lakini sio namna hiyo. Unaweza jinsi kila mtu alivyoumbwa, lakini kinacholeta tofauti ndani yangu na ndani yako ni Kristo kututawala roho zetu, maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukawa msemaji, lakini kwa kweli wewe ni mtakatifu. Mtakatifu ni mcha Mungu. Ni mtu mtakatifu ni mcha Mungu. Mtakatifu ni mtu safi, asiye na hila, ndani yake kweli inamuongoza. Hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo anajua Mungu anapenda nini na Mungu hataki nini. Kwa hiyo hiyo kweli iko ndani ya roho yake, ndio maisha yake, ametawaliwa na hiyo kweli ambayo ni neno la Mungu. Mtu huyo ni msafi moyoni, kwa lugha nyingine. Mtu huyo anamtegemea Mungu na sheria yake. Ndio maana Mungu anasema katika neno lake kwenye kitabu nadhani cha Walawi sura ile ya 19. Kitabu cha Walawi, tutasoma Agano la Kale na Agano Jipya, si ni sawa jamani? Maana tunajifunza ufalme wa Mungu. Kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari ule wa kwanza, sura ya 19 mstari wa kwanza Walawi. Bwana akanena na Musa akawaambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli. Nena na mkutano wote wa wana wa nani? Uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Sema amina. Mtakuwa watakatifu. Hakuna mkato. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni nani jamani? Mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni hali ya kuwa safi. Mtu akiwa ana ufalme wa Mungu, cha kwanza mtu anayatoa maisha yake kwa Yesu Kristo kama alivyosema. Anaziungama dhambi zake. Yesu Kristo anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa anapoanza kutembea, mtu huyu ataipenda haki ya Mungu. Mtu huyu atatembea na amani ya Mungu. Mtu huyu atakuwa safi moyoni mwake. Mbele za Mungu mtu huyu ni mtakatifu. Kwa kuwa Mungu ni nani? Mtakatifu. Hata ukisoma waraka wa Petro, hili ni Agano Jipya, unaweza ukaona pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ndiyo, iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kama yeye aliyewaita, manake yeye aliyewachagua, yeye aliyewaokoa, alivyo mtakatifu, na ninyi iweni watakatifu katika mwenendo. Sasa mwenendo manake hali ya kuonekana, hali ya kusema, ama hali ya kunena. Amina. Ndio. Watu wanayaonaje matendo ya Mungu ndani yetu? Ni katika hali ya kuenenda, hali ya kunena. Ndio maana Biblia inasema ili watu wayaone matendo yenu mema wapate kumtukuza Mungu aliye juu wapi? Juu mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaambatana na utakatifu. Ndio maana hata andiko lingine yako mengi, angalia hata kwa Waefeso, hili nalo ni Agano Jipya. Waefeso sura ya kwanza Mstari wa 4 uone Mungu alikusudia nini anapokuleta duniani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inaandika nasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Angalia, Mungu alituchagua katika Kristo Yesu kabla ya kuwekwa misingi ya nini ndugu zangu? Misingi ya ulimwengu, ili lengo lake, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo Mungu alipokuumba mpaka kuja kukuleta duniani ukavaa mwili, tukatolewa kwa baba na mama, akasema kwenye hiyo familia mtoto amezaliwa. Kabla hujaletwa kwenye mwili, roho yako ilikuwepo mahali fulani, si ndio? Roho yako ilikuwepo mbinguni. Kwa hiyo ikaletwa kwa wakati ambao Mungu aliutaka. Kwa hiyo roho yako ilipoletwa, hiyo roho ilipotengenezwa, lengo la Mungu ili uje uwe nini? Mtakatifu. Si ameandika hapa? Ameandika hajaandika? Anasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani kabla ulimwengu haujakuweko, wewe ulikuweko. Uliumbwa ukawekwa mahali huko mbinguni, ukangojea kutokea kwenye karne fulani. Sijui kama unanielewa. Ngoja utanielewa tu. Ulichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijakuweko. Kwa hiyo maana mimi na wewe tuliumbwa kabla dunia hii haijafanyaje? Haijaumbwa. Kwa hiyo mtoto anapokuja kuzaliwa anaitwa Elibariki Sumbe, kamezaliwa tarehe sijui ngapi mwezi wa 10 mwaka huo. Unapokuja kuzaliwa, sikiliza, si kwamba haukuwepo, ulikuwepo, ila unaletwa kwa wakati ne Mungu anayetaka. Ndio maana kuna wengine waliletwa wazazi wetu, kanenio mababu zetu, wakaletwa kwa kipindi hicho wakapita, wewe ukaletwa, mwingine akaletwa, mwingine akaletwa. Kama Mungu bado anaiacha dunia iwepo. Ulichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo. Kama ulichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijakuwepo, maana yake uliwekwa mahali fulani. Na lengo la kuwekwa kuja kutolewa kwenye mwili, unajua Mungu aliumba kwanza roho za watu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mistari hapo chini nasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wa nani? Na mfano wetu. Mungu anasema, Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Hiyo ikaisha, ni kwenye ulimwengu wa roho, sura na kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu ni wa milele, sura ya Mungu ni roho. Kwa hiyo akaumba mtu roho. Si sawa eh? Sura ya pili anakuja kumfinyanga kwa udongo. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo anasema na tumfanye mtu. Anakuja kumtengeneza mtu kwa mavumbi ya udongo, alafu akachukua pumzi yake akawa mtu nafsi hai. Si ni sawa jamani? Kwa hiyo mtu alipoumbwa, wewe unapoletwa duniani unasema nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1970 na 72 na 55. Saa hiyo wewe ndio unaletwa kwenye mwili, ulipasishwa, ulikuwa mahali unaishi mbinguni. Uliwekwa mahali uje uletwe kwa kusudi maalum kwenye kipindi ambacho Mungu anakitaka wewe uwepo kwa makusudi maalum. Biblia inasema kila jambo na nini? Na kusudi. Watu wengine ni kama kichwa kinagonga, anasema Sumbe sema vizuri usiondoke hapo. Twende kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Uone Mungu anamwambia nini Yeremia. Anasema hivi, neno la Bwana likamjia, mstari wa 4. Yeremia 1 mstari wa 4, sawa eh? Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, sawa eh? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Umeona kitu? Kabla sijakuumba wapi? Katika tumbo. Mengine ya Kiswahili cha kwetu kinasema hivi, kabla sijakuleta utungwe mimba kwenye tumbo la wazazi wako nalikujua. Sijui kama Biblia yako nayo imeandikwa hivyo. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo anaposema nimekuweka kuwa nabii, huyu alikuwa amewekwa kuwa nabii, na wewe uliwekwa kuwa nani? Sikiliza vizuri. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa, nalikuweka kuwa. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho wa Mungu aliyeziumba roho zetu, Akaziweka kule, anangojea karne ya 20 na kuleta duniani, karne 21 na kuleta na kupitisha kwenye familia fulani, ije iseme mtoto huyu amezaliwa hapo, lakini nimekuweka kuwa mfanya biashara mkubwa, nimekuweka duniani kuwa mtumishi wangu, nitakuweka kuwa mjasiriamali, nitakuweka kuwa muombaji, nitakuweka kuwa kitu fulani. Mungu hajakuleta ili uje uanze sifuri. Kipaji cha Mungu kimeanza kutoka alipokuumbia mbinguni. Anapokushusha duniani kije kutokea kile ambacho amekuweka nacho kukuleta duniani. Sema amina kama unanielewa. Nendo kamsome Manoa na mke wake. Mke wa Manoa anakutana na Mungu kwa njia ya malaika. Alafu akiwa shambani, amemwacha mume wake mahali, wamama wako shambani na mume wake. Malaika akamtokea kama mwanadamu. Alafu anamwambia nina habari njema. Mama yule mke wa Manoa alikuwa tasa. Sema alikuwa tasa. Akamtokea akamwambia kwako utazaliwa mtoto. Na yule mtoto, sikiliza mama, hata kama wewe ni tasa, utazaliwa mtoto. Na yule mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu akiwa tumboni. Sasa masharti haya, wewe unakunywa kunywa pombe sana. Huyo mtoto wakati umechukua mimba, acha kunywa pombe. Usinywe pombe wala kileo wala kitu chochote kisipite, maana unabeba mnadhiri wa Mungu kutoka tumboni. Inamaanisha nini? Kabla sijakutoa katika tumbo nalikujua, nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake anamwambia mtoto anayekuja huyu amepangiwa na Mungu, ana kipaji maalum, ataitwa Samson jina lake. Kipaji hicho ni kuja kuwaokoa wanadamu wengine. Kwa hiyo haitakiwi achanganywe akiwa tumboni. Ndio maana yake. Hebu sema amina kama unanielewa. Ndio maana, sikiliza, ndio maana ya kusikia kitu kinachoitwa nyota ama kipaji ama kipawa cha mtu. Yesu alipozaliwa waliona mamajusi nyota ya mashariki. Ni sawa eh? Kwamba ndio maana unaweza kuzaa watoto wako 4, 5, 6, lakini kila moja unaona ana hobi yake. Ana namna ambayo anataka. Mwingine anataka elimu, mwingine kwa kweli hataki elimu, mwingine anataka kujenga awe mjenzi, mwingine hataki kujenga, mwingine anataka awe mchoraji, mwingine hataki mchoraji, anataka tu, yani kila mtu anawekewa namna yake. Hebu sema amina kama unanielewa. Na shetani kwenye ulimwengu wa roho anawahi watoto wakiwa wadogo. Si uliona alitaka kuwahi kipaji cha Yesu Kristo akiwa mdogo. Alitaka kummaliza kupitia nani? Herode. Kwa hiyo wewe ulipoletwa duniani, hiyo tarehe ya mwaka wako, iwe ni mwaka 50 na kitu, 40 na kitu, iwe ni 70 na kitu, iwe ni mwaka wa 80 na kitu, ukazaliwa. Sikile ulipokuwa unazaliwa, wazazi wanafurahia, wewe unawafurahia. Mungu ameamua kukupitisha kwenye hiyo familia, lakini kwa kweli wewe ni mali ya Mungu. Kwa kuwa umeletwa, umepitishwa kwenye hiyo familia. Ndio maana angalia watu wa aina tofauti, wengine wanapitishwa kwenye matajiri, wengine wanapitishwa familia yao ni maskini kabisa, alafu wanapoinuka wanaanza kulaumu wazazi wao. Sikiliza, angalia wazazi wangapi ambao walizaa watoto wakiwa maskini, lakini watoto wakaja kuwa kitu kikubwa kwenye taifa. Kwa nini? Kwa sababu walizaliwa, Mungu anapitisha hata kwenye maskini, ajulikane yeye ni Mungu anayeachilia vipawa na vipaji ndani ya watoto wanaozaliwa. Haleluya, haleluya. Wanakuja kusema afadhali tumezaa, Mungu asante, tumeteseka, lakini watoto wetu leo wanatufaidisha. Hiyo ni lugha ya kibinadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho, ili Mungu atukuzwe, ili Mungu ajulikane ni wa maskini, Mungu ni wa matajiri, Mungu ni wa weupe, Mungu ni wa weusi, Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa shetani anachojuaga, anajua watu wengi wanampenda Mungu, lakini hawajui wamezaliwa na kitu gani. Usipoelewa kipawa chako, utadandia cha wengine ama utaibiwa kabla. Na shetani ni roho. Anaelewa kwenye ulimwengu wa roho watu wanawekewa nini kama sehemu ya nyota zao. Nyota ni kitu kitakachong'aa katika maisha yako ulioletewa duniani. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana unamkuta mtoto hata ni wa maskini ama ni watajiri ama maisha ya kati, unakuta anakula kitabu mpaka unashangaa hiyo kichwa. Sasa mbona ana masikio mawili kama mimi na mdomo, lakini ile jamaa lina Kichwa yake inakwenda, mwalimu kabla hajamaliza yeye anajua na anavushwa mpaka na kidato. Kichwa kimekaa cha ajabu. Sasa sikiliza, wao wanafikiri mtoto na akili nyingi. Ni kipaji Mungu ameweka ndani yake. Na ndio maana wengine wanaweza wakajaribu kuwa viongozi, lakini kuna mwingine kitu kinazaliwa nacho. Wengine Biblia inasema wengine ni maongozi. Akisimama anaongea maneno matatu, unajua anavuta umati wa watu. Lakini ni mwanadamu mwenye masikio kama wewe, mwenye kinywa kama wewe, mwenye macho mawili, lakini akiongea point paka unasema alikuwa wapi huyu? Alikuwa wapi huyu jamani? Na hekima yote. Unasema Sumbe, unasemaje? Nenda kwenye boma la Yakobo utakutana na mtu anaitwa Yusufu, mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo. Mungu alimuumbia kipawa tangu kakiwa kadogo, ameumbia kipawa cha maongozi, sio kipawa cha maombezi, cha maongozi my friend, sio cha kukemea pepo, ni cha maongozi. Anakaa na wachawi kama Danieli, lakini wachawi hawamuozi. Kwa sababu gani? Kile kipaji kinamlinda, nguvu ya Mungu inamfunika. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Kati ya watoto wengi, lakini angalia Yusufu. Yuko gerezani ameteseka. Biblia ituambia amekaa miaka mingapi baada ya kusingiziwa. Lakini nakuja kutuambia alichowasaidia watu wengine. Mkuu wa nchi akaambiwa kipindi hicho, anaitwa nani? Farao. Alafu bwana, wewe unajua mimi umenirudisha hapa kwa kweli kwa ni wa kunyongwa. Maneno hayo yako na mtumishi yuko huko anaitwa Mwebrania. Yuko gerezani. Yule bwana ni kiongozi wa ajabu. Akikwambia kitu na kukushauri kinatoka. Anasema mleteni haraka. Unajua ukisikia mleteni haraka na kuambia kuna watu wanaojitolea kukusafisha. Watajitolea kukusafisha. Nataka nikwambie haijalishi watu wangapi wanakuchafua. Leo utaondoka na kibali cha Mungu, watakusafisha. Sema amina. Shida yako wewe, wacha uchungu. Mauchungu ya nini? Hii ni dunia. Hii ni dunia ndugu yangu. Wewe achana na uchungu. Umebeba watu na uchungu, lawama. Unahangaika nao wa nini? Hao ni wanadamu. Kamuulize mzazi wako alikaa na wanadamu wangapi, leo wako wapi? Alafu leo unakaa na watu, unaona mtu anakuinukia na wewe unaanza unamvalisha kanga. Kanga inaandikwa wapi? Wewe ni maji, mimi ni moto. Sijui kanga, sijui likitenge, sijui wakisi, sijui nini, mimi sielewi. Amekushonea mshono wa namna hii wa kupasuka, mwambia na mimi nakushonea wa ubavuni. Amekutokea na kanga. Unajua watu wengine bwana, kwenye nyumba hizi za kuchangia changia bado tunalipa kodi, kuna shughuli. Anapita anasema, hey, huyu naye ana nguo, kumbe anakusema wewe. Huyu naye ana nguo za kutoka. Sasa hiyo wanaenda hivi. Watu hawa ni watu wa dunia. Alafu roho yako inauma, unaanza kusema Yesu kutana nao, washughulikie. Yesu anasema na washughulikieje? Na kushughulikia wewe. Yesu anakuambia nitakuwa pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wewe achana na hao, huyo ni shetani anatumia vinywa vyao. Nasema sasa nifanyeje? Mungu naye anaanza kukubariki. Hujakaa sawa na wewe unasema hili wajue na mimi na Mungu. Na wewe baada kidogo Mungu anakubariki, unapata ile liwakisi linalotoka kule Kongo. Na wewe unaenda kupata fundi mzuri, unashona mwaya. Ukitoka hapo ni mchicha na kwenda namna hii. Sema amina. Mungu anapoanza kukusaidia namna hiyo, usiseme ni wewe, sema ni kibiblia. Sema ni kibiblia Bwana. So unajua hata Yesu, Adamu na Eva walipokosea wakajiona wako uchi, maana mwanzo walikuwa wamefunikwa na vazi lake, utukufu wake. Sasa walipofanya dhambi unarudi kwenye mwili. Sasa Mungu akaona huyu watu sasa wanaona wako uchi, na mimi nilikuwa nimewaficha. Sasa basi, sasa Mungu alichofanyaje? Akawatengenezea ngozi kuwa mavazi yao. Si ni sawa? Wewe ambao umekaa muda mrefu huna mavazi, naona Mungu ananiambia anatengeneza mlango wa kuvaa. Ijapokuwa wengine wanaona ni kitu cha kawaida, wewe unatamani upate hata hilo liwakisi. Mungu anaambia namtengenezea wengine hapa ambao wataenda kupendeza. Na ukianza kupendeza manake hela inaanza kuja.
Inapoanza kuja maana yake kiwanja kinaanza kuja. Sasa Mungu anapofanya hivi utaona Mungu ni anafanyaga connection kwa njia ajabu sana. Alafu atakwambia unajua fundi, kuna fundi mzuri. Kama umepata, twende nikupeleke. Unakutana, unaenda, anakupeleka. Akikushonea, akikuangalia. Kwanza fundi mwenyewe akikwambia sasa nimeshajua vipimo vyako vyote. Ambia wewe hakikisha bwana wewe usije ukani. Akikupima viko vile vile. Kwa nini? Wengine wana maongozi kwa ajili ya kuwa mafundi, madesigner wazuri. Akikushonea hapo unakuja kwenye ibada. Siku hiyo unatoka na kabibilia kako. Na watoto wako wawili. Unatoka kwenda kanisani. Siku zote walikuwa wanakuona ufai. Wakitoka tu wanaona wanachungulia. Ukiona wamechungulia ujue imejibu. Sema amina. Sema amina. Ukiona wamechungulia ujue hii imejibu. Sasa inapojibu wewe wacha kuambia hey, wajue, wajue, wajue. Askofu wetu anasemaga Mungu kaa mbinguni usije duniani wanakuletea mbea. Wajue. Sio hivyo. Wewe wakiona namna hii wanakushangaa shangaa, mwambie Baba endelea kutukuka tu. Endelea kutukuka tu. Endelea kutukuka tu. Sema amina. Alafu ukipita hapo wamesimama, walifikiri utapita, wamenyamaza. Wasalimia, ambia mama fulani, baba fulani, mmeamkaje? Familia wa jambo, tuko salama. Hata kama wanaitikia huku, wewe umewasalimia, alafu ondoka taratibu. Unapoenda kanisani, unaenda kumcha Mungu wako. Ukisharudi Mungu asema nimepata utukufu kwa ajili yako. Sema amina. Ukishaona hivyo, ujua nyumba yako nayo iko karibu. Kiwanja kako kiko karibu. Kwa nini wana wa Mungu? Kwa sababu Biblia inasema utakapoanza kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na mifugo yako na fedha zako zitakapoongezeka, ndipo utamtukuza Mungu, hutamsahau. Nataka niwaambie, Mungu anaendaga kwa watu level baada ya level, level baada ya level. Mungu wetu anatakaga apate utukufu mpaka mavazi unayovaa, alafu apate ushuhuda mahali alikokutoa. Watu waseme huyu alikuwa hana kitu, si fulani tulikuwa naye tunafanya kibarua hapa cha kuchagua maharage naye hapa, si huyu hapa alikuwa tunafyeka pamoja majani kwenye mashamba ya watu, si huyu hapa. Alafu waanze kuona Mungu akikuinua taratibu kama tai mbele yao taratibu, na kuambia taratibu na afya yako, taratibu na watoto wako, taratibu na mji wako, taratibu na ofisi yako, taratibu na ujasiriamali wako, taratibu. Yusufu watu wakamtengeneza, hawa waliokuwa maadui zake. Mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Potiphar, lakini akasikia bosi wake anamwambia mleteni Mbenjamin anaitwa Yusufu, yuko gerezani, na yeye ndio mkuu wa majeshi. Yeye mwenyewe sasa mleteni kwa Bwana. Na yeye ndio alimweka ndani na mke wake. Waliokutesa naona wanarudi miguuni pako. Waliokuumiza moyo, wewe acha kuwashikilia moyoni, waachilie. Hujui kitu unachokifanya eti. Watu wengi watakatifu wameumia, wanashikilia watu moyoni. Wanangojea Mungu awajibu, wajue wasema, hey, si tuliwaambia. Hata jibu Mungu hivyo. Mungu anataka wewe vita vyake umwachie yeye. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. Kisha anasema nitawapa raha nafsini mwenu. Nitawapa raha. Sasa wewe mzigo humwachii Mungu, humwachii Yesu. Na unaenda kanisani asubuhi, unaenda jioni, lakini umeweka watu hapa, una uchungu nao, ni msengenyaji kuliko mtaa wa tatu. Kwa nini bwana wewe umekuwa mtu mzima bado unakaa vikao vya kusengenya? Si ulipokuwa kijana mdogo ulifanya kazi gani? Ilikuwa neno halikupiti. Sasa umesogea hata umri bado unakaa vikao vya umbea. Na unamjua Mungu. Mungu apite wapi? Mungu apite wapi? Una uchungu kwa sababu umeonewa. Na huo uchungu ni mlango wa shetani. Biblia inasemaje? Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira Na matukano ya kila namna yaondoke kwenu. Vinginevyo huwezi kumuona Mungu ndani yako. Utafunga na kuomba, ndio kwanza vita vinakuwa vikubwa kuliko. Uharibifu unatokea kuliko. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe una milango. Unaweza sema Sumbe, wewe ungekaa na mimi nikwambie watu wameona, hata kama walikuvunja mguu, samehe watu, achilia wanadamu. Hao ni wanadamu, achilia wanadamu. Ng'ang'ana na Mungu aliyewaumba wanadamu. Yeye ndiye anajua namna gani atakutetea wewe. Usimfundishe Mungu kufanya hukumu. Shida nyinyi mnafundisha, yani watu kwenye maombi kwa sababu wamepewa kibali cha kuomba, wanamfundisha Mungu juu ya hukumu. Nani amekwambia? Hata Musa alimwambia utanyamaza kimya, mtauona wokovu wa Bwana. Kwa nini? Wanakabiliana na bahari ya Shamu, matatizo sugu, matatizo kibao. Hawana hata ngalawa, hawana chombo cha kuvukia. Na hata kama wana meli, watu wako zaidi ya milioni 3, milioni 4 wametolewa Misri. Atawapakia kwenye chombo gani ili wavuke bahari ya Shamu? Matatizo yamekukabili. Ukiangalia hivi hela huna, ukiangalia Mungu akija sema nitolee sadaka, unabaki una heni tu. Huna amani, huna raha hata na ndoa yako. Mateso, mnakaa kwa kuvumiliana, lakini faraka kwenye ulimwengu wa roho imekaa. Alafu kutwa unanungunika, humuombi Mungu. Na ukiomba Mungu unampangia masharti. Baba akuone wewe, mvunje hata mguu akuone, toboe hata jicho. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Umesahau hiyo neno. Wengine wanasema hey, anajifanya amebarikiwa, nasambaratisha hizo baraka. Mwingine ana balaa blue, siku moja anapita anafuta gari yangu, anasema naliteka kwa jina la Yesu, naliteka, naliteka. Usingeliona ungeliteka wapi? Vitu vya kudandia hivi ni vibaya. Mtu ambaye unamlea kanisani. Nakwambia kitu cha kweli. Nilikuwa Karatu pale nafanya semina. Alafu Jumapili naweka viongozi wakfu. Nimemchukua mtu ambaye nimemwamini, nimempenda. Kumbe sio kila mtu anakuambia kaka. Hey baba. Baba askofu. Ukiona mimi nikiona unanichekea sana, nitakuombea sana. Sitaki kuamini tena watu kiakili akili. Mtu umemchukua, unampatia heshima mbele ya watu. Na ni mzuri. Siku moja mimi nimelala hapo. Nikamwambia nawe lala pale. Lala sebuleni. Ndio nimelala kwenye nyumba ya kanisa. Nikamwambia tunalala hapa ili tupate maombi. Kwa hiyo usiku ilikuwa tunaingia kanisani tunaomba, alafu kuna nyumba ya kanisa iko hapo Karatu, kanisa letu. Mpaka leo zipo. Ni kanisa zuri tu limejengwa la watakatifu. Kanisa letu la Grace. Kwa niko naye usiku tunaomba pamoja na baadhi ya viongozi wanatuacha. Tukimaliza kuomba saa 5 saa 6 tunaenda kupumzika. Sasa kesho yake ilikuwa ni Jumamosi. Nilikuwa naenda kusimika viongozi. Sasa wachungaji wa eneo hilo walikuwa wanakuja kuwasimika. Na viongozi wengine wa kitaifa walikuwa wanakuja. Mimi nilitangulia. Siku mbili nilikuwa nafanya semina kwanza. Sasa ile Jumamosi asubuhi, kwa sababu tumeomba mpaka usiku na baadaye nikawa najiandaa kwa neema ya Mungu. Tukalala. Yanalala sebuleni, mimi nalala hapa chumbani. Nikakuta ameamka asubuhi. Sasa pale kuna mlango tu anasukuma, alikuwa sifungi, akachukua ufunguo wa gari yangu. Sasa nikaona sio mbaya, si ni kijana wangu. Yamkini anataka kufuta gari na nini. Akachukua funguo. Lakini wakati anachukua funguo mimi nimelala fofofo. Akatoka taratibu. Akaenda kwenye gari. Akaanza mambo yake. Sijui haya mafundisho ametoa wapi. Jamani, watu wana mafundisho ya shetani. Biblia inasema watu wengi watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Umesoma hivyo? Kuna mafundisho ya mashetani. Mashetani mkuu wao ni nani? Si shetani. Kwa hiyo anatoaga material yake naye. Siku nyingine nitakuonyesha utayajuaje. Lakini usikilize mfano huu. Mimi nimelala, ghafla nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia inuka. Naendelea kujikunja maana Karatu naye baridi asubuhi asubuhi. Najifunika blanketi nimepewa mpya nzuri. Nikasikia amka. Nikaamka nikakaa. Nikasema labda kuna nini.
Nikasikia toka nje. Nikasema labda kuna waizi wanakuja, maana saa hiyo ni kama saa 12 kasoro. Karatu kule kuna ukungu kungu asubuhi. Sasa nikasema kuna, nikachungulia kwa tahadhari, kuangalia huyu mtumishi hayupo. Ameenda wapi? Nikasema labda hii ndio naambiwa toka, huenda amepata madhara mtu wa watu nini. Wamekuja wamemuiba nini. Sasa nachungulia kwa wasiwasi. Sasa wazo langu, huyu mtu ameenda wapi? Labda amepata madhara gani? Na angalia angalia, kuja kutupa gari tumepaki hapo karibu na mlango. Kuangalia kwenye gari nikamwona yuko kwenye gari. Akasema Mungu wangu, wamempiga labda wamemtupia huku, ni Mungu wangu. Lakini ameingia, mbona ufunguo wamevunja nini? Nikarudi ndani kwanza kuangalia ufunguo, nikakuta ufunguo hapo haupo. Nikatoka sasa polepole kwa kuwa nimemwona, nikatoka taratibu ili nijue kilichompata. Nikakuta ameinamia steering ya gari namna hii. Akasema amemuua, ni Mungu wangu. Nikakuta ni mzima, lakini maombi yanayoendelea hapo, la. Nasikia Baba, katika jina na miliki gari hili kwa jina la, nalinyakua, nalichukua, nanyakua, nalichukua, lawe la kwangu, namnyang'anya Sumbe, namnyang'anya, namnyang'anya, namnyang'anya. Nakwambia kweli, sio kitu cha kiroho, cha kimwili. Saa ingine ombea sana rafiki yako unaona unayetembea naye ili umjue kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi wameteswa na watu wa majirani zao, marafiki zao. Sikuamini, nikamsikiliza vizuri. Anaendelea kugonga maombi. Kumbuka naye ni maombi. Tunakunyang'anya, ninanyakua, namshusha chini, nanyakua gari hii. Gari yenyewe ni ya mke wangu, tulienda naye. Nimemnunulia mamsapu, Mungu ananisaidia. Sema naye ajisikie vizuri, tumetoka mbali, Mungu katusaidia. Sasa naye akiendesha naye Mungu ainuliwe. Anakuambia shughuli wanadamu hawa. Sio wewe lakini wengine. Ni wengine, sio wewe. Wewe ni mzuri sana. Ndio maana uko kanisani. Nakwambia nikashangaa, inabidi kama nimepigwa bumbuazi. Baadaye ndio nikasikia hichi ndicho nataka uje usikie. Nikamsikia akapiga maombi hapo, ameshikilia steering, ameteka kila kitu, ameninyang'anya mimi jamani, utavie ndio alinipa. Unajua ndio maana watu wanakufaga haraka. Kumbe hawajui wanaokota laana. Wewe hujui mtu huyu ametolewa na Mungu wapi. Wewe ndio unaanza hapo, namfunga, namfunga. Kwani ulikuwa hujamfungua mwanzo? Mwisho kuja kusema amen, majasho yamemtoka. Hallelujah. Hallelujah. Kufungua macho hivi akakutana na gololi ya kwangu na mwangalia namna hii. Kila mtesi akigeuka utakutana naye pap. Sema amina. Yupo mpaka leo lakini ameachaga wokovu. Lakini mimi sikutaka aache wokovu. Unajua alitokwa jasho ile la maombi. Lakini alipomaliza akagondana na macho kwa macho hivi. Akashindwa kutoka kwenye gari, akashindwa kunisalimia, akashindwa kusema lolote. Na mimi nikabaki kama dakika 3-4. Namwangalia tu nione atasemaje. Kimya. Na mimi nashindwa nitamwambia nini. Naye anajua nimemuelewa kila. Sasa ingekuwa wewe ungemwambiaje? Hiyo ni homework yako. Lakini mwisho akajikaza akatoka. Akambia, shikamoo Bishop. Nikamwambia marahaba, vipi umeamka salama? Hamna shida. Nikamwambia na kweli huna shida. Akatoka, anatoka majasho hivi baridi. Siku hiyo nakwambia alienda kuoga maji ya baridi. Sikumsemesha. Uzuri Mungu alikuwa amenisaidia, nimeamka usiku nimejiandaa. Nafikiri asubuhi yake angenivuruga kichwa. Nimemaliza, namalizia. Asubuhi tukafanya huduma, wachungaji wakaja, tukasimika, Tulipomaliza kusimika na ibada ikamalizika, tukaaga. Tukapewa chakula hapo, tukala pale ofisini. Tuliandaliwa watumishi, nikala. Baada hapo nikamwambia jamani mimi naondoka. Jamani askofu ungeondoka kesho asubuhi. Anaambia imetosha, nimekaa hapa siku tatu, naondoka. Kwa hiyo wakaniaga vizuri nikaondoka. Ile kuondoka sasa huwezi kuacha pochi yako. Nikamwambia kaa hapa. Nikamwambia kula chakula. Mimi nikala kidogo. Maana nimeanza kutengeneza akili kichwani. Hiyo ilikuwa mimi natengeneza. Nikamwambia kula chakula. Tumewekewa kingi. Na mimi nimekula kula kidogo nikampa sahani yangu. Nikamwambia kula. Siko na wewe. Kula. Sasa anaogopa, hajui nitamuulizaje. Kwa hiyo anabugia. Tumemaliza tukaaga, tukapewa na bahasha ya asante ya askofu, tutaweka mafuta, naambia sawa. Tukasimama kwenye sheli nikaweka mafuta. Nikamwambia twende. Muda wa saa 10:30 tukashuka, tuko Mtwambu hapo. Kufika Mtwambu nikakata cross. Nikaingia kwenye baa moja. Nikasema hii roho nitaishughulikiaje? Sasa hiyo namwambia Mungu, hii roho iliyo ndani ya huyu mtu taishughulikiaje Bwana? Naendesha gari ananisemesha, anambia na yeye muda mwingi ananyamaza maana hajui ataanzia wapi. Nimeweka kasidi hapo, kanaimba imba kwaya. Tukashuka hapo Mtwambu. Nikakata cross kulia hapo, kuna baa iko hapo karibu na barabara. Tukaingia kwenye baa. Akamwambia baba bibi, nikamwambia tulia, tulia, tuko na mimi. Si tungewahi? Nikamwambia tutawahi, gari nalo nitakupeleka mpaka nyumbani kwako. Tukaingia hapo, nikamwambia jamaa anachoma nyama ya mafuta mafuta nzuri, kidari na mbavu. Nikamwambia kata kilo 2. Akakata kilo 2 pap. Choma hapo itachukua muda, asema nusu saa. Nikamwambia sawa. Tukakaa mahali tukaletewa soda. Nikamwambia sikunywa soda. Sema baba nimekula sasa hivi tumeshiba. Nikamwambia wewe una shida gani bwana? Niko na wewe. Mke wako anajua uko na mimi. Takupeleka. Baba si tungeenda tu tena unachoma nyama. Naambia bwana hatukutoka out muda mrefu na wewe. Tu tumetoka kwenye huduma. Tule nyama. Mimi nimeacha nafasi kajua nikijitahidi sana karibu na nusu nitakula kula, lakini 1.5 ataila nakwambia. Usimpige mtu kwa maneno, mpige kwa nguvu ya chakula. Ikaletwa nyama, akasema leta yote, nikamwambia leta kilo 1 kwanza. Akaletwa kilo 1 tukashambulia shambulia. Baadaye akawa anachukua moja, nikajua ameshiba maana amejaza ile michele kule. Nikamwambia kula. Sasa ile na mimi nimekaa vizuri, nikamwambia kula. Nikashiba na mimi nikahisi kushiba. Ikaletwa kilo nyingine. Akasema baba nimeshiba. Nikamwambia alo, kula. Nikamwambia kula. Alafu nikamwambia wakati unakula hebu niambie, wewe hii kitu ulikuwa unaomba asubuhi ulikuwa unasemaje? Akabaki, oh, unajua tu baba ni shetani. Nikamwambia sio shetani. Kwani nilikuwa shetani amekutuma hapo? Mimi nilikuwa nataka unifundishe ulikuwa unaombaje. Endelea kula. Akala. Akala. Nikamwambia hukujibu, ulikuwa unamaanisha nini? Sasa hiyo imefika karibu saa 12 kasoro. Tuko hapo. Nikamwambia aliniambia yote eti. Na wapi alifundishwa? Na kwa nini alifundishwa hivyo? Nikaja kafuatilia hiyo huduma mahali alipokuwa. Matajiri wengi walienda na magari yao, kumbe wanateka vitu vya watu nje. Angalia mafundisho ya shetani. Anasema watu akaniambia mwenyewe. Siwezi kukuambia hiyo huduma iko wapi hapa. Nafikiri Mungu alinipa tu hekima nikasukumwa namna. Nikamwambia wewe bwana una wasiwasi. Wewe niambie. Maana haijaanza tu, wewe nifundishe. Umetoa wapi? Usiseme tu shetani shetani. Ingekuwa shetani si ungeshaniambia siku nyingi. Hapo ulitoa wapi? Paka hiyo kitu imekolea namna hiyo. Kwanza uliombaje? Sema kwa maneno yako. Akaanza kusema alivyokuwa naomba, nateka, nachukua, na kunyang'anya. Nikamwambia kwa hiyo si ulitaka mimi nife maskini sasa? Baba nisamehe tu, nisamehe. Kama kula nyama. Amewekewa na chachandu hapo. Kula. Kwenye kosa namna utaacha kula. Akala ni kidogo nikaona ameacha kiti ameegemea namna hii. Kaambia kula tu, hiyo haitoshi, kula. Kila aliyekutesa atateswa kuanzia leo. Maana sikiliza nikwambie my friend, mimi siko hapa kuchelewesha time yako. Kuna watu waliteswa wakaombewa baraka mali zao vibaya.
na zikaingia mkosi. Leo itakuwa mwisho. Wewe unajitahidi kufanya kwa uaminifu, halafu baadaye unaona vitu mpaka unaanza kusema Mungu, nimekosea wapi? Kuna watu walikukaribia wakakunenea vibaya kwa sababu ya wivu, chuki, wakakunenea vibaya kukunyang'anya zile mali. Sasa wanapoanza kukunyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, utaona matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vinaanza kusambaratika, vitu vinaanza kuharibika. Leo ni mwisho my friend. Leo ni mwisho. Nakwambia alikula yote. Na akaniambia kila kitu. Na akaniambia kiongozi wao jinsi alivyokuwa anawafundisha mafundisho hayo potofu. Watu wa watu wameenda kwenye hayo maombezi, wameenda kwenye hiyo huduma, wanaenda na magari yao na tours zao na nini zao, wanawekeza. Kumbe vijana huko wakifika wanachukua funguo. Wanaambia sisi tutapaki gari. Tupe ufunguo tutapaki gari. Na kwa kweli ni maashazi na ni vitumishi, hamna shida. Yeye ananifundisha. Ningemkemea kemea hapo, nisingeujua huo moyo. Nikamwambia asema akija sisi tumetambulishwa na pastor, kwa hiyo tunapokea. Nikamwambia wewe ingia tu kwa church, sisi tutapaki gari. Kwa hiyo wakiingia wanaenda kupaki kweli, wanapaki vizuri, alafu wanakaa huko ndani. Katika jina tunateka na nyang'anya na haribu. Oh. Akwambia kwa ujumbe leo itakuwa aibu kwao. Aibu kwao. Aibu kwao. Sasa nikamwambia sasa wewe umeteka umenyang'anya, umepata mangapi? Sasa baba hamna, na kila nilipouliza naambiwa bado wakati, bado wakati. Nikamwambia mbona bado wakati na umekuja kwangu? Kwa hiyo huku naye umekuja kuteka. Ah, baba unajua ni shetani. Tukamwambia basi. Basi. Usiogope. Nilimtubisha baada ya kula chakula naongea, baba nisamee. Natubu dhambi zangu baba za kuombea watu mabaya. Sasa kumbuka amefika kwa Sumbe, kiongozi wa kitaifa wa dini hii. Je, walio chini wameharibiwa njia zao kiasi gani? Walio chini wameharibiwa njia zao kiasi gani? Yusufu akapewa maongozi, akafika kwa mkuu, akamwambia ikikupendeza, kwa sababu mvua haitanyesha miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya unono. Akampa maongozi ya kimungu. Alipomaliza, yeye hakuomba hiyo nafasi. Mfalme akapata ufahamu, tupate mtu kama huyu wapi? Mwenye maongozi, mwenye roho wa Mungu ndani yake. Akapandishwa daraja. Lakini ni uthibitisho kwa sababu daraja lake lishapanda tangu akiwa mdogo. Uliletwa na Mungu duniani, kuna kitu uliwekewa. Ukishaibiwa hicho kitu, ndio matokeo yake watu wengi wanataabika. Simama kwa miguu yako. Asante kwa kunisikiliza. Watu wengine wamelaumu mpaka wazazi wao kwa sababu wamezaliwa kwenye nyumba maskini. Wakamwambia baba, zamani ilikuwa kuna fursa, hata ukienda kwa mtu bure unapewa. Wewe ulikuwa wapi? Hajui kuenda baba yake naye aliibiwa nyota yake. Shukuru kwamba amekulea, umefika ya kupambanua mema na mabaya. Unapaswa kumwombea mzazi wako. Kuna watu ambao wanaenda kuinuliwa tena ngazi nyingine. Lakini wewe ambaye baraka zako zimeanza kupata mikosi, mwambie Mungu. Mungu atakuongoza sadaka ya kutoa kwa ajili ya ulinzi wa mali zako. Kwa sababu unaona maadui ambao waliponena wakatoa na sadaka ili waharibikiwe. Chuki tu. Utamlilia Mungu na familia yako. Alafu utaona Mungu anakuongoza sadaka ya kutoa kwa ajili ya mali ambazo amekupa. Na hata kama hujatangazwa, ukija kwenye sadaka kama ya Jumatano ya shukurani ya matendo makuu, wewe tumbukiza huko. Mradi wewe umeng'ang'ana na nani? Na Mungu, na amekuongoza nini cha kufanya. Basi kutoka hapo utaona kitu cha ajabu kinachotokea kwa watesi wako. Watajileta wenyewe, maana watapita mahali ambapo ndipo utajua hiyo ni fimbo ya Mungu. Kuna watu wengi wameumizwa namna hiyo. Kisha wengine wakaanza hata kumchukia Mungu, wakaona kama Mungu yuko wapi.
Mungu anaambia leo wajibu hayo. Na wewe uliotembea kwa uaminifu, mavazi kwako yamekuwa shida, unatamani kuona wengine wakivaa na kubadilisha vizuri, unatamani, lakini unajikuta ndivyo maisha. Lakini leo kiwango chako kinaenda tofauti. Kumbuka unapokwenda kubadilishwa katika mavazi hata ya kibinadamu, kumbuka ni hatua nyingine ya kiroho. Unapandishwa. Lengo la Mungu katika stage zote unazopita, usije ukajisahau. Na ukipita hapo, kuna watu ambao wanaanza kupata chakula na kushiba. Una hakika na bajeti ya mwezi mzima. Kumbuka unapofikia hivyo, hawa ni watu ambao ndani ya mwezi mmoja nilitamka hapa, na wale watu wameanza kuona hawapati tena shida kwa mambo ya chakula. Sasa Mungu ananiambia kwa sababu umeamini, unakwenda hatua ya kwenda kupata kiwanja na kuanza kujenga nyumba yako. Na wewe ambao mali zako zimenenewa mabaya, ndio maana Mungu akaniruhusu nitoe mfano huu. Mlilie Mungu. Wengine ataanza kusema na wewe hapa hapa kwenye uwepo wa Mungu. Atakuongoza ni sadaka gani? Na watu wengine wanaogopa wakisikia Mungu niongoze sadaka, nafikiri ataibiwa vitu vyote. Mungu si wa namna hii. Mungu anachotaka tu utii. Anaweza kukwambia hata kitu kidogo ambacho wewe mwenyewe unasema, ah, wacha niongezee hata kwa hii. Mungu ni wa kujenga. Mungu si wa kubomoa. Kwa hiyo nimetangaza haya mambo maana uwepo wa Mungu unaenda kushuka kwa ajili wengine wanainuliwa na wengine wanapasishwa, wengine wameharibiwa uongozi wao Mungu aliyoweka ndani yao. Matokeo yake wakawekewa mikosi na balaa. Leo ukisimama hata mbele ya watu unaona kila mtu umekuwa kama una kinyesi. Lakini Mungu aliweka maongozi ndani yako. Kumbuka kuna mtu mmoja alikosea, anaitwa Haruni. Wakati anakufa Mungu alimuondolea kwanza ile naivera, alafu akampa mtu mwingine. Maana yake kipawa kinaweza kikaondolewa na maadui. Kumbuka hiyo. Na watu wako wanaolalia kuzimu kila siku wakihangaika na wewe kwa ajili ya maongozi yako. Ndio maana wengine wametagiwa hata chakula, wanafikiri unakula nao, kumbe wao wanaitafuta nyota yako. Jihadhari na chakula, my friend. Watu wa maofisini, watu wa kwenye masherehe, kama unatembea na Mungu uwe mwangalifu. Kuwa mwangalifu. Kuna watu wanalalia kuzimu kwenye ulimwengu wa roho, wanatafuta nafasi ulionayo na wanapewa maongozi namna ya kufanya. Kwa hiyo unapokula nao kile kilichonenewa, wanachukua nyota yako automatically. Mbona mwanzo alianza vizuri? Mbona mwanzo alisema hao watu wanaitikia mara moja. Leo watu wameanza kukuchukia. Kwa nini ulikula chakula na hao watu wabaya? Kwa nini ulikula chakula na hao watu wabaya? Ukaibiwa nyota yako, kipaji chako. Jesus. Na matokeo yake sasa aibu inakuja kwako, maana kilichokuwa kinakupa heshima ni kile Mungu alichoweka ndani yako. Na wewe kwa sababu hukutambua ukaona wewe unapendwa tu. Unapendwa tu. Watu wana uchungu na wewe. Watu wana uchungu na nafasi yako. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Naona uweza wa Mungu unashuka taratibu. Wewe uliokuja kwa nia ya kumtaka Mungu, uweza wa Mungu unashuka taratibu. Yeye ni mhudumu wa patakatifu pa patakatifu kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Kila aliyekamatwa kwenye ulimwengu wa roho ni saa ya kuachiliwa kwako. Ni saa ya kuachiliwa kwako ili kiwango chako kilichozuiliwa kipande hapo juu. Kila mtu aliyokamatiwa kwenye ulimwengu wa roho ni saa ya kuachiliwa kwako. Jesus. Bwana ananiambia maagenti na kuzimu hawana mamlaka tena juu yako. Kila aliyeshikiliwa anaachiliwa. Kila aliyeshikiliwa nyota yake anaachiliwa. Wewe uliyeshikiliwa kibali chako, wewe uliyeshikiliwa baraka zako, wewe uliyeshikiliwa jina lako, wewe uliyeshikiliwa mali zako, wewe uliyeshikiliwa watoto wako, wewe uliyeshikiliwa ndoa yako, wewe uliyeshikiliwa ujana wako, kila mtu in the mighty name of Jesus, Kila waliokukamata hatima yako, ulitembea nao wakakuchunguza, ukawapa moyo wako, ghafla wamekugeuka kwa sababu njia zako zimeanza kuharibika. Wanakunena mabaya, wanakuona wewe ndio mbaya, wakati wewe ulipiga hata magoti kuombea, uliwatafutia hata loni yao, uliwatafutia hata mikopo yao, ulishughulika kujidhamini juu yao. Leo wamekugeuka. Bwana anapita kukupigania. Ulitoa hata mali zako kuwasaidia, ulitoa hata mali yako ukawapa. Leo wanakunena mabaya, leo wamekutafsiri vibaya. Hiyo roho inavunjika, hiyo nguvu inaondoka iliyotumwa kwako. In the mighty name of Jesus, get out. In the mighty name of Jesus. Kila waliokukamata usukule, waliokamata mbia zako usukule, waliokamata maisha yako, mali zako usukule. Na amuru kutoka sasa kwa jina la Yesu ziachiliwe. Achilia hiyo mikono yake, achilia hiyo miguu yake, achilia watoto wake. Get out in the mighty name of Jesus. Roho ya pumu, ugonjwa wa pumu, asthma, pumu, get out. Vunjika roho ya pumu, vunjika roho iliyokaa kwenye mifupa. Wewe unayevunja mifupa ya watu, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika, achilia hiyo mifupa. Mara unaambiwa hauna calcium ya kutosha kwenye mifupa yako. Hiyo mifupa Bwana anaitia nguvu kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyokaa kwenye mifupa, kwa jina la Yesu, achilia hiyo mifupa, achilia hiyo mifupa in the mighty name of Jesus. Ulemavu wote wa viungo vyako, ulemavu wote kwenye macho yako, ulemavu wote uliokaa kwenye macho yako, in the mighty name of Jesus. Kuumwa na kichwa kusipokoma, kuumwa na kichwa kusipoisha, in the mighty name of Jesus. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi zilizoshika anga lako, zilizoshika anga lako, in the mighty name of Jesus. Kataa roho ya uonevu wowote iliyoinuka juu yako. Kataa roho ya uonevu wote iliyoinuka juu ya baraka zako, iliyoinuka juu ya ofisi yako, iliyoinuka juu ya safari zako, mikosi yoyote iliyonenwa juu yako, in the mighty name of Jesus. Kataa faraka ya ndoa, faraka ya ndoa, faraka kwenye ulimwengu wa roho, faraka ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa hiyo roho ya faraka. Hata kama mnaishi pamoja, lakini unaona kuna faraka, hakuna maelewano. Faraka ya ndoa. Maajenti walinena ili muishi kwa faraka. Maajenti walitamka ili ndoa iishi kwa faraka. Na wanapoishi kwa faraka, watoto wanaibiwa vipaji vyao. Watoto wanaibiwa vipaji vyao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna roho inayowaandama wa baba. Wanakuwa wanagongana sana na watoto wao, hasa watoto wa kiume. Na wale watoto wanakuwa kama sengine wana ujeuri fulani. Lakini ni roho ya kichaa ambayo imetupwa kwenye boma lako. Na wewe baba, roho hiyo inataka ugombane tu na watoto wako, hasa wa kiume. Na lengo lao kubwa, wanataka mji wako usiwe na nguvu. Maana wanaotengeneza familia ama ukoo ni watoto wa kiume wanaokaa na wazazi wao. Lakini watoto wa kike wanaolewa, wanaenda kuanza ukoo mwingine. Kwa hiyo wewe baba unatengenezewa roho ya kichaa ya kugombana na watoto wako, kwa jina la Yesu na iamuru kutoka sasa na kukamea roho ya kichaa. Kamea roho ya kichaa ya maajenti wanaonena faraka juu ya uzao wako, ili utoto wako wasiwe na nguvu, ili familia yako isiwe na nguvu. Na ikamea hiyo roho ya faraka in the mighty name of Jesus. Kamea roho ya kichaa kwenye ulimwengu wa roho inayekuzunguka, inanena mabaya juu ya uzao wako. Kamea hiyo roho kwa jina la Yesu. Na kutenga na hayo mateso katika jina la Yesu. Bwana anakutenga na hayo mateso kutoka sasa katika jina la Yesu. Bwana anakuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu. Bwana anakuinua kwenye eneo la baraka katika jina la Yesu. Bwana anakuinua katika eneo la kuvaa mavazi ya baraka katika jina la Yesu. Bwana anakuinua kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Bwana anakuinua kwa ajili ya kununua kiwanja na kujenga nyumba na kukaa ndani yake katika jina la Yesu. Shika tumbo lako. Kwa Kuna watu ambao wanapewa vitu vya kiroho vya ni sumu ya kiroho. Si, wengine sio ile sumu ambayo unakufa hapo hapo. Ndio maana Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Maana yake sumu ni maneno ulionenewa yenye roho ambao watu wengi wamekaribishwa kama chakula, lakini wengine wana nia mbaya. Unapokula chakula cha namna hiyo, mikosi inaanziaga hapo. Ndoto zako zinaharibika kutoka hapo. Plani yako ulionayo unaanza kuanza, ulikuwa na pango unafanya hivi nafanikiwa. Leo unapanga, ukifanikiwa ni kwa shida sana. Kwa nini? Kwa sababu ulilishwa vitu vya kufisha. Roho ya kufisha. Roho ya kufisha iliyokaa kwenye tumbo lako. Iliyokaa kwenye tumbo lako. Roho ya kufisha ulionenewa na maagenti. Roho ya kufisha inaharibu sistimu ya ndoa yako. Roho ya kufisha, get out. Toeka kwenye hilo tumbo. Kila agano ulilonenewa la siri kwa ajili ya kufisha mambo yako, kuharibu njia zako, na iharibu hiyo roho ya kufisha kwenye tumbo lako, na kufungua kutoka sasa, na kutenga na hiyo mauti. Mauti iliyonenewa kwenye tumbo lako, mauti iliyonenewa kwenye maisha yako, mauti iliyonenewa kwenye njia zako, mauti iliyonenewa kwenye ofisi yako, mauti iliyonenewa kwenye biashara zako, mauti ng'oka, toeka mauti. Mighty name of Jesus Christ. Wewe uliokata tamaa, wewe uliokata tamaa na umeenda maeneo mengi ya kuombewa, tena wengine wameanza kwenda hata sehemu ya kujificha ili usionekane, maeneo ya kuombewa. Bwana anaambia anakuangalia wewe na sio kukimbia huko na huko, anakuangalia. Wacha kukata tamaa, angalia kile Mungu anachosema na kukiamini. Nguvu ya kukata tamaa. Baba, asante katika jina la Yesu. Sema amina. Pe Yesu makofi. Naona mtu anafunguliwa kwenye tumbo lake. Kwenye tumbo lake naona shida ya bandama, shida ya muda mrefu inafunguka. Nafunguliwa tumbo lako. Mfumo mzima wa tumbo ulikuwa na shida, naona Mungu anashughulika nao. Hayo mateso hutayaona tena kutoka sasa. Asante Bwana. Niliongelea juu ya mtu kukata tamaa. Wewe unatoka Italia, njoo hapa. Nimesema sasa hivi punde tu kuna watu walipitishwa kukata tamaa. Wewe ulikata tamaa.
Ndiyo mchungaji.
Ulipokata tamaa, maadui akapata nafasi ya kukufunga ufahamu wako. Unaelewa? Mungu ananiambia utaingia toba ya siku 3. Unajua maana ya kutubu? Kwamba Bwana nimekosa, nimekuwa mtu wa kukata tamaa na maadui akapata nafasi ya kunifunga ufahamu wangu. Utafanya maombi ya siku 3, Mungu ataanza kukuongoza nini cha kufanya katika maisha yako. Umeelewa kitu?
Ndiyo baba.
Ulipoanza kukata tamaa ndipo maadui walipata nafasi. Kwa hiyo fanya maombi ya siku ngapi?
3.
Siku 3, masaa 12 12.
Ndiyo baba.
Ndipo kimaliza Mungu ataanza kukuongoza nini cha kufanya katika maisha yako.
Ndiyo baba.
Atakuongoza kwa njia nyepesi tu.
Ndiyo baba. Shukuru sana Mungu.
Na Mungu anataka nikufungue ufahamu sasa, ili unapokaa kwenye maombi ujue kitu tunachosema. By Jesus name. Jesus name. Out. Get out. Jesus name. Amen. Mpe Yesu makofi.
Na mwanamke yule ametoka Mwanza yuko wapi? Ana mtoto ana matatizo. Wewe jina lako nani?
Melisiana.
Merisiana, umetoka Mwanza. Na mtoto ana shida gani?
Alipata stroke ghafla.
Amepata stroke ghafla. Muda mrefu.
Miaka 3.
Leta kiti mtu akae na mtoto. Mtoto anaitwa nani?
Anet.
Mtoto mwanzo alikuwa ni mzima. Na ikawaje akapata matatizo?
Mimi nilikuwa kazini, mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
Nilimwacha mzima, nilikuwa nimepanga nikalipe karo ili aanze prep 1. Nikakuta hawezi kuongea wala kutembea. Amelegea tu.
Kutoka hapo matatizo akaendelea. Umekuwa na uchungu
sana. Ndio.
Sasa Mungu atapita wapi kuponya mtoto? Msamehe shemeji yako, msamehe mama mkwe. Umeelewa? Msamehe shemeji yako, msamehe mama mkwe. Umeelewa? Msamehe kutoka moyoni.
Sawa.
Mungu angeshapita na kumponya mtoto huyu, lakini ameshindwa kwa sababu umekuwa na uchungu. Unapoangalia hao.
Sawa.
Kuna wakati walimchukua wakapeleka wanakojua.
Ndio.
Wasamehe.
Sawa.
Na utachukua maombi ya siku 3.
Sawa.
Kutubu na kuachilia.
Sawa.
Ndipo Mungu atapita kirahisi. Na wamefanya hivyo, maadui wamepata nafasi namna hiyo kwa sababu wameona kwenu kuna maendeleo.
Sawa.
Kwa hiyo wanasema ngoja tumkomeshe kupitia mtoto, itakuwaje? Na mtoto amezingirwa na nguvu ya mauti. Nguvu ya kichawi ya mauti imezingira mtoto huyu. Unaweza ukaona watu wanatoka mbali wenye matatizo sugu. Ndio maana unaposema ombea kanisa, ombea watu. Sasa Mungu anawaleta watu si tu Tanzania hii na nje ya nchi. Alafu sisi tunafanya mchezo, Mungu ametuunganisha na huduma hii. Hajakuunganisha kutoa hela tu my friend. Hajakuunganisha tu kuchangia kipindi. Amekuunganisha kulilia mbele za Mungu ili Mungu ajidhihirishe kwa watu wanaokuja. Baba, naomba rehema kwa ajili ya mwanamke huyu. Na naomba umfungue ufahamu wake ili uchungu usipate nafasi ndani yake, na kisha upite Mungu mwenye nguvu kumfungua mtoto wake. Jesus mighty name. Afungue ufahamu wako na uchungu uondoke kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, wewe uliye juu ya wote wenye mwili. Angalia mtoto huyu hakuwa na hatia yoyote, lakini leo anapata mateso. Kila ufalme wa mauti, ufalme wa mauti, ufalme wa kichawi, ufalme unaoharibu maungo ya watoto wao, come out in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Achilia mtoto huyu. Mauti ondoka. Mauti ya kichawi, mauti ya kichawi, mauti ya kiganga, mauti ondoka kwa mtoto huyu. The mighty name of Jesus. Jesus mighty. Naachilia nguvu ya uzima na kutenga na mauti mtoto, na kutenga na kifo, na kutenga na ulemavu. Jesus mighty. Ng'oka stroke. Ng'oka roho ya stroke. Ng'oka roho ya stroke. Get out.
Jesus mighty. Na kuweka huru. Na kuweka huru. Na kuweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu atatembea na utakuja hapa kwa testimony yako. Wewe nani unasumbua hapa? Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus mighty name.
Jeneza lake lile pale. Hoja mwana aliharibika, sio sura yake.
Iko wapi jeneza lake?
Huyu dada ni mzuri. Sura yake sio hii. Halali usiku na miezi miwili hajafunga jicho usiku.
Nani amemfanya hivi?
Yaani mimi sijui. Ana mafanikio mengi sana huyu dada.
Eh?
Anasaidia familia yake. Ni mtu wa huruma sana. Ukimwambia una shida, anakuhurumia, anakusaidia kuliko wazazi wake. Sasa tumemharibu.
Yeye mmeharibu.
Tumemweka kwenye gereza.
Wewe ni nani?
Gereza lake lile pale.
Ndio nauliza, ninyi ni nani mliomharibu?
Mimi Maimuna, who are you?
Ah, wewe ni Maimuna.
Yeah.
Ah, I'm Bishop Sumbe. Maimuna njoo hapa.
What do you say?
Mimi ni Bishop Sumbe. Wewe ni nani?
My name is Maimuna.
Maimuna, unafanya nini kwenye mwili huu?
Yeah. Namharibu.
Kwa nini?
Najua kusaidia watu. Cheki sura yake.
Ulimshikaje?
Yaani mimi unyayo wake akifika ndani kwake usiku, kunakuwa kuna sisimizi nyumba nzima. Akikanyaga chini ni moto, mikono yake inakaa moto. Sasa hivi hata kazi hawezi kufanya.
Kumbe ni wewe Maimuna umefanya hiyo kazi.
Kwanza unanionaje?
Na kuona pepo. Na kuona wewe ni pepo.
Mimi sio pepo.
Si ni Maimuna? Maimuna kwani ni mtu, si ni pepo? Eh? Ngoja tuongee. Sasa umemharibuje hii ngozi? Kwa nini unamharibu ngozi?
Siri asionekane na watu wengine. Akiwa mzuri sana kila mmoja anampenda.
Oh. Na kweli huyu dada mzuri. Wamemharibu. Unamwona alivyo? Eh? Mlimshikaje na wakati anampenda Mungu?
Yaani alitoa sadaka ya viti kanisani. Eti akaweka madhabahuni akamwambia Mungu ameenda kumtolea mtoto wake wa kwanza uzao wa tumbo lake. Itaenda kumshukuru Mungu. Watu wakikalia vile viti sana faidi. Sasa tumemharibu. Hiyo sadaka ilikuwa itakiwi.
Sasa kumbe ana Mungu, amemtolea Mungu. Sasa nyinyi mmepataje nafasi kwa mtu wa Mungu? Mnapatapataje nafasi ya kumuingia?
Yaani nikwambie kitu.
Eh.
Wewe acha wewe. Tunamzungukia kila kona. Kila kona tupo. Sasa hivi mdogo wake huyo ndo anajidai anamsaidia. Tupo nyuma yake.
Okay. Kwa hiyo mmemkamata ndio mmemharibu sura hivi na kila kitu.
Bado hapa ameonekana usoni.
Bado? Eh.
Yaani kote kutakuwa hivyo.
Mmekaa wapi? Mmekaa wapi?
Kwenye mwili wake mzima.
Wewe, kwa hiyo wewe makato umekaa mwili wake mzima.
Yeah. Umemaliza nikujibu?
Nijibu. Mko wangapi?
Hata tukiwa mimi nakusaidia ni?
Mko wangapi?
Haikuhusu.
Mko wangapi?
Haikuhusu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mko wangapi? Fire. Mko wangapi?
Tupo 100.
Mko 100. Kazi yenu nini kila moja?
Mmoja ameharibu familia yake. Sasa hivi akai na mume wake, amemwacha mume wake mwenyewe. Amepangisha.
Kwa hiyo nyie mmesababisha waachane na mume wake na akaenda kapangisha.
Ndoa yake sasa ndio ilikuwa msala. Mimi dada yake nikasema, ha! Hii ndoa iliyopendeza hii haitadumu. Mume wake anakunywa pombe mpaka ajielewe. Analala uchi wa mnyama sehemu yoyote. Alikuwa anajidai na hela, na kazi. Anatembea na burungutu la hela. Sasa hata 50 ya kula hana. Anaomba mtaani. Eti mwanamke ndo ameshikilia. Kasema nani? Aombe ile familia. Ile familia iombewaje?
Kwa hiyo wewe ni agent dada yake.
Mimi ni dadake, mama mkwe wake nilimuogesha kwenye uzazi, nikamfungia kwenye chupa hii hapa. So unaona hii chupa? Ipo humo ndani. Geneza lile jeupe pale. Anatakiwa afe yeye, mtoto wake na mume wake. Wote. Wote.
Umeona adui anavyofanya?
Wote.
Tumesema juu ya ufalme wa Mungu ulikoje na ufalme wa shetani. Kuna watu wengi wamejiunga na ufalme wa shetani, angalia kazi zao. Ni wanadamu kama mimi na wewe, lakini wana spirit ndani yao ya kuharibu watu wengine. Kwa hiyo ndio mmemfungia hapo na mume wake mkamwachisha kazi, amekuwa mlevi.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo unaharibu ndoa hii.
Imeshaharibika, inaharibika mara ngapi sasa?
Oh. Leo Mungu hakutaki uwepo hapo. Leo Mungu hakutaki. Afunguliwe. Afunguliwe. Afunguliwe taratibu ama yote 100 yaondoke. Na akifunguliwa uchumi wao rudi au urudi taratibu? Urudi kwa haraka. Familia irudiane. Na maadui leo wakaibike. Maadui leo wakafanyaje? Sema moja. Sema mbili. Sema tatu kwa jina la Yesu. Get out in the mighty name of Jesus. Out. Uko huru. Uko huru mwanamke. Nani alikuja na huyu mama? Umetokea wapi?
Pangisha ponga Limited.
Unaishi Limited?
Nyumbani kwangu nilipokuwa naishi ni Uswahilini.
Unaishi Uswahilini.
Lakini sehemu nilipopangisha ni Unga Limited.
Niko pangisha Limited. Imekuwaje mmeachana na mume wako? Yuko wapi familia yako?
Alikuwa anakuja na maneno masumango, ananiambia niondoke kwenye nyumba yake. Nikawa nimeondoka.
Lakini umejua sasa sio wao wamepindana, ni adui alipopata nafasi. Kwa hiyo watu wanapogombana hawamwangalia adui, wanaangaliana wao. Mpaka huyu dada ameondoka kwenye nyumba yake, ameenda kupangisha. Na mume naye badala aishi maisha mazuri, anayemfukuza, angalia naye ni mlevi. Lakini kutoka leo ndio amekuja naye. Ni jirani yako?
Ndio.
Ni jirani yako.
Ndio. Huyu dada alikuwa ameolewa, wamefunga ndoa na miaka 3 sasa. Lakini kumetokea matatizo, amebidi ahame kwenye nyumba yake, akaja kupanga mahali ambapo mimi pia nimepanga.
Mkapanga karibu na wewe ulikopanga.
Na nilipokuja kwenye maombi hapa, basi nikamwambia kuna maombi twende Yordani kanisani Jumapili.
Asante mama. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo.
Pendo.
Ndio.
Pendo, unampenda mume wako sana.
Sana. Ndio.
Naona nampenda sana. Libaba ndio limegeuzwa na hiyo limakata. Wangapi wanasema warudiane na waje hapa kanisani? Sikiliza, mume wako anaitwa nani?
Nicodemus Tade Shirima.
Ehe. Sasa angalia, roho zile zilizomharibu mume wako ndizo ambazo ilikuwa zinakuharibu na wewe. Ndio maana unaona hata mwili wake jamani. Jamani angalieni, ngozi inakakamaa. Mdada mweupe ngozi ikiharibika ndio nakuwa kitu cha ajabu kabisa. Ishara ya Mungu amekufungua, ndani ya siku 3 ngozi yako itatakata kabisa.
Asante Yesu.
Na mume wako atakutafuta. Na atakapokuja acha masharti mengi.
Amina.
Mungu amekupigania vita.
Amina.
Akikwambia tu nisamee mke wangu, mwambie hata mimi sikuwa na neno na wewe.
Amina.
Rudianeni mtakavyoelewana, rudini. Baadaye wazazi ndio watajua huko.
Amina.
Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo kutoka sasa. Mpe Yesu makofi Bwana. Wamama kutoka Burundi njooni hapa.
Baba ni asante. John, simameni hapa. Mnaona hao watu? Wao walitoka, nimeambiwa Jumapili kutoka Burundi, sawa? Mmetoka Jumapili Burundi.
Ndiyo.
Mkasafiri kuja Tanzania.
Ndiyo.
Lengo kuja kwenye ibada.
Ndiyo.
Na lengo lenu lilikuwa mfike ibada ya lini?
Jumatano.
Jumatano. Kwa nini hamjafika Jumatano?
Tumechelewa njiani.
Mmechelewa njiani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkafika hapa Alhamisi asubuhi.
Asubuhi sana.
Mmetoka kule mkiwa na shilingi ngapi za Rwanda?
Tulikuwa na 250,000.
Ya kwenu ya Burundi.
Yeah.
Kwa hiyo mlipochenchi Tanzania mkaanza kuja
Tulitumia 50 ya Burundi.
Oh.
Alafu 200,000 tukatumia sasa huku.
Oh.
Tulipo change walitupatia 160,000.
160,000 na kitu. Kwa hiyo mkatumia kutoka mpakani sasa mkaja.
Ndio.
Ndio mkafika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mna pesa ngapi?
Pesa tuliyobaki nayo ilikuwa 1,000 na shilingi 100.
Ya Burundi, ya Kenya, ya Tanzania?
Ya Tanzania.
1,000?
Na 100.
Hiyo ni nauli yenu ya kutoka hapa kwenda pale mjini.
Hata 1,000 tumeshaitumia kwa kununua maji.
Mkatumia mkakununua maji.
Ndio.
Nimeuliza kwa sababu niliambiwa wakati nakuja, nimeambiwa na mzee kwamba watu walivyokuja alafu hawana mahali pa kulala. Wao walitegemea ile hela yao ingewafikisha na kurudi. Kwa hiyo walitegemea hivyo, lakini wakakosa ibada Jumatano, wakawa hawana hela, wamefika hapa asubuhi sijui saa 12. Wakaomba wakasema kama ibada hii mpaka Jumapili na hatuna hela, tuwe tunalala hapa nje ya fensi, sababu hakuna utaratibu wa watu kulala ndani ya kanisa na hatuna utaratibu wa kutunza watu. Lakini nasema tunaamini Mungu aliyetufikisha hapa, tuachwe tu hapa, hata tukibaki na njaa, mradi tu tungoje ibada. Jaribu kufikiri. Bwana ananiambia mmepita na jamii yenu kwenye mambo magumu sana.
Ndio.
Kwenye jamii yenu.
Ndio.
Kuna mambo ambayo yanajitokeza ya mateso, mambo ya kupita magumu.
Ndio.
Kwenye jamii yenu.
Ndio.
Na Bwana ananiambia amewasukuma, ni yeye aliruhusu. Ndio maana kama ingekuwa ni namna ya adui msingefika kwenye kanisa.
Ndio.
Lakini kwa sababu aliwasukuma kuja, ndio maana mkafika hapa.
Amen.
Pamoja na changamoto yote mkafika hapa.
Ndio.
Mungu ananiambia niwafungulie milango yenu ya baraka na familia zenu.
Amen.
Na ninyi mmekuja kwa niaba pia ya familia zenu.
Ndio.
Kwamba hebu nendeni Mungu akatuonekanie.
Ndio.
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 Mungu ananiambia nimesikia mlivyokuwa mnaelewana, mlivyokuwa mnamlilia.
Amen. Ndio.
Mungu anasema amewasikia, na kutoka sasa nitakapofungulia milango yenu Mungu atawainua kwa namna kama kuwabusti hata kama ilikuwa kabla wakati. Atawabusti na mtakuwa sababu. Atawafanya watu wa maombi, atawafanya vitu vya ajabu kwenye familia zenu, atafungua milango na jamii yenu.
Ndio.
Mungu atakomesha vile vitu vigumu ambavyo vinapita Burundi.
Yes.
Ndio. Na pia Mungu ananiambia rais wa Burundi anampendeza sana Mungu.
Amen.
Maana anampenda sana Mungu.
Amen.
Ndio.
Ndio.
Rais wa Burundi anampendeza sana Mungu.
Amen.
Mungu ananiambia anampendeza sana na anamwakilisha vizuri. Na kwa sababu hiyo Mungu ataipigania Burundi, anaenda kuijilia Burundi.
Amen.
Kwa sababu rais wake anampendeza.
Amen.
Hata kama hajui mambo mengi, lakini moyo wake unamtafuta Mungu.
Amen.
Na Mungu ananiambia anakwenda kuijilia Burundi. Mungu ananiambia aliwasukuma ninyi kuja hapa hata kama mmepita kwenye mambo ya ajabu kama Warundi, lakini amewasukuma kuja ili aje aseme pia kwamba ana mpango na Burundi, anakwenda kuijilia Burundi. Na hata watu wabaya ambao wanaitafuta Burundi, Mungu anaenda kupigana vita kwa ajili ya Burundi. Ndio. Ndio. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa watu wako waliotoka Burundi na wamekuona wewe kupitia mitandao.
Na wakaja Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Na wameniambia wamepita mambo magumu na jamii yao. Na kwa sababu hiyo Bwana, neema yako inayopita akili za wanadamu, Bwana nawafungulia milango yao. Naachilia neema ya uungu wako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya sirini na iliyo wazi iliyofungwa na maadui. Naachilia kibali juu ya maisha yao na juu ya jamii zao, na kila misiba na kila mateso yaliyowapelekea kuwa na maumivu muda mwingi katika maisha yao, maumivu muda mwingi ya kulia kukosa majibu. Bwana, kwa sababu wamekanyaga kwa utukufu wako na wamewasukuma kuja kusema nao, Mungu wa Ibrahimu, nainua vizazi vyao, nainua jamii yao, nainua njia zao katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki na kufungua milango yao, asiwepo atakayefunga milango yao, asiwepo atakayezuia milango yao. Baba, kutoka sasa komesha mateso, mateso ya aina nyingi, mateso ya kupungukiwa, mateso ya maskini, mateso ya njaa, mateso ya kuinukiwa na maadui. Mungu wa Ibrahimu, na watenga na hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya rais wa Burundi ambao amesema anakutafuta kwa bidii, na Bwana umependezwa naye, anakuwakilisha vema, na kwa sababu hiyo Bwana unakwenda kuijilia Burundi katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ifunike nchi ya Burundi na mkono wako kawe pamoja na nchi ya Burundi katika jina la Yesu. Ukapigana vita Bwana, vita vya siri na vya wazi kwa ajili ya nchi ya Burundi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na ulibariki taifa la Burundi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na milango hii Bwana asiwepo atakayeifunga juu yao, in the mighty name of Jesus Christ. Asiwepo atakayeifunga juu yao kutoka sasa, waingiapo na watokapo, wafanye kuwa baraka na uzima wako uambatane pamoja nao. Wainua kuwa watumishi wako wanaokaa mbele zako, wakasababisha uamsho mkubwa Burundi. Watumie kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo, tuseme amina. Mungu awabariki sana. Mungu amewaleta. Jaribu kufikiri. Ndio maana asubuhi alikuwa ananiambia nilikupitisha kwenye maskini sana ili watu waje kuwa matajiri. Nilikupitisha kukataliwa kila eneo ili watu waje wakubaliwe walio wengi. Bwana akawa ananiambia asubuhi, ndio maana hata wakati mwingine kwenye ndoa yako ulipita pabaya ili ndoa nyingi zije kupona. Na kwa sababu hiyo watu hawa walipokuja, nilipigiwa simu, nikataarifiwa na viongozi, nikaambia basi wapeni chakula. Hawana chakula. Wakakaa pale, nikaambia wasiingie kanisani, waingie tu kule uani, waandaliwe maji waoge, maji ya moto waoge, waandaliwe chakula, kuna sababu kuna watu ambao wanaangalia hapa. Wakaandaliwa chakula. Ilipofika jioni wakasema tufanyeje? Kaambia tafuteni lodge nzuri yenye heshima wapelekeni. Sasa utawafanya nini? Kwa hiyo naomba msiogope. Msiogope kwa sababu mna kibali cha Mungu.
Amen.
Bwana ameniambia kama sio kibali chake msingeingia hapa.
Kweli.
Kama kuna mgonjwa yote njoo hapa. Kama ni mgonjwa njoo hapa. Na wewe uliyepita mateso sugu wakati umekaa hapo, shikilia kifua chako niombe pamoja na wewe. Unapita kwenye mateso sugu. Wengine wanapita kwenye ndoa. Naiona faraka kwenye ndoa. Mnakaa na ndoa yako mko vizuri, lakini naona faraka. Ndio maana unaona hata yule dada ambaye tumemfungua sasa hivi alivyofungwa mpaka ndoa ikaachanishwa. Inaanzaka kwenye ulimwengu wa roho. Ikija kutokea kwenye ulimwengu wa mwili, hata ulete washauri, hata umlete mkuu wa nchi aje akushauri, haiwezekani. Sababu tayari umeshatenganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Baba Mungu mtakatifu, angalia watu wako walioketi ambao wanapita kwenye mateso sugu na wanakutumaini na kukutegemea, ndio maana wamekuja mbele zako. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, wewe unayeshughulika na mambo magumu yasiyowezekana kibinadamu, naomba ushughulike nao. Nguvu za uweza wako na mamlaka yako yanayopita ufahamu wa mwanadamu yakapita juu ya miji yao, yakapita juu ya ndoa zao. Uwepo wako Mungu ukashuke juu yao, na mateso yale sugu yanayowatesa Katika maisha yao yakaondoke, na wafungua kutoka sasa na kufungulia njia zao. Mungu ukapite juu ya njia zao, ukajulikane wewe ni Mungu unayetengeneza njia mahali hakuna njia. Na kutoka sasa mateso ya bahari ya Shamu iliyowazuia wana wa Israeli yakayeyuke, yakatoweke, na watu wako wakawa wazima katika jina la Yesu. Na tazama wenye mateso hawa ambao wamesimama mbele yako kwa ajili ya miili yao na viungo vyao, Bwana naomba waguse kwa mkono wako na kuwaponya sasa hivi, viungo vyao vikapokea uzima. Mateso ya muda mrefu ya fangasi, fangasi ing'oke, roho ya fangasi itoke kwenye miili yao, kwenye viungo vyao vya siri, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kila mlango wote wa adui naofunga na naachilia uzima wako. Nasema wawe na uzima kisha wawe nao tele. Naachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu, na mateso haya yasiwepo juu yao tena.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Hallelujah.
Piga makofi, makofi kwa Yesu. Wa, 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 tule. Wa, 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 tule. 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 Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Hallelujah.
Cheza, cheza. Selebe, sele, sele. Cheza kwa Yesu, cheza. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Hallelujah. Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana ni kwa matendo yake, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana ni kwa ushindi wake, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana ni kwa uzima wake, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana.
Asante. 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 Asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Nimewasimamisha watu hawa tena mbele yako. Watu kama hawa wametoka mbali na
Unaonaje tufike mahali hapa? Lakini tukaona ni mbali sana.
kaona mbali sana.
Sana kabisa. Sasa tukajiunga mimi na yeye, ni dada.
Sawa.
Tukajiunga tukayafanya siri. Tukaona tujaribu, afu tuvuke, tujitupe tu.
Tujitupe tu.
Tufuate jinsi mtandao unaongea, tujitupe kabisa.
Oho. Haya.
Tukaona ni ngumu. Lakini pamoja kutiana moyo, tukaona yani magumu yetu ni magumu, tumekosa suluhisho. Tukasema kufa tumeisha kufa. Basi ngoja tu tupasue twende.
Haya.
Sasa nikaongea na mume wangu. Mume wangu akaniruhusu, akaona kweli hili jambo ni nzuri, na yeye pia. Sasa tukaona tukachanga changa pesa, ndio tukaeneza pesa ile. Sasa ikabidi tumuhusishe mama, kwa sababu na mama pia ni mtumishi wa Bwana, na dada zetu na wadogo zetu. Tukaona huyu ni dada yetu kabisa.
Huyu sasa. Roho.
Tukaona tusilifanye kinyume na kuhusisha watu wengine, kwa sababu sote tuko kifungo kimoja. Tukamwona mama na dada wengine wakasema hatuna msaada mwingine isipokuwa kuomba Mungu. Jambo hili kweli wakaliunga mkono. Wakasema pasueni, sisi macho ni kwenu, pasue kabisa.
Pasweni nendeni. Haya. Haya.
Tukafanya picha ya familia nzima, tukaja nayo, tukasema hivi tunakwenda na watu wote. Picha tunayo pale.
Ndio maana unaona naombea juu ya familia, jamii yao. Hebu nenda ukaileta. Jamani. Oh. Hebu tuonyeshe hiyo picha.
Picha ya ndugu wote ambao tunafuatana hivi.
Ndugu wote mnayefuatana hao.
Huyu ndiye huyu wa kumfuata.
Ndio huyu hapo.
Huyu ndiye dada yetu mkubwa, ndiye huyu.
Oh. Ndio huyu.
Anayemfuata ni huyu, afu baadaye huyu, huyu na huyu. Afu sisi huyu na huyu ni mapacha, Ndio mimi huyu.
Ha, ni mapacha hawa sasa.
Ndio mimi huyu sasa. Ndio mimi.
Oh, ndio wewe hapa.
Ni pacha lake huyu.
Pacha lake hilo na wewe ni pacha.
Ndio. Ndiye huyu hapa.
Haya.
Hasa hawa ndio wanaotufuata sasa, mwisho wa kwetu ndiye huyu.
Unaona familia imeungana, ni watu wachache sana namna hiyo. Si ni baraka jamani?
Na hii kwa sababu tumejadiliana na watoto wangu na mume wangu.
Wow. Ehe. Hey.
Mume wangu akasema tufanye, yani familia yote uende nayo.
Hey.
Uende na mimi, uende na watoto wetu wote. Ndio tukafanya hivi.
Oh. Kwa hiyo huyu ni mume wako.
Huyu ni mume wangu,
Huyu ni wewe unavyopendeza.
ni mimi.
Na huyu mwenye maglasi huyo huyo.
Mtoto wetu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba.
Huyo. Haya. Haya. Hongera. Kwa hiyo unaona watu wamepiga picha na familia na mume na ndugu ili uone safari yao ilivyo ya baraka. Alafu mkachaguliwa nyie ndio kuja wawili.
Ndio.
Jamani. Kweli Mungu hata waacha, mtaona milango ya ajabu sana tuliyoomba.
Amen, amen.
Oh. Hey, karibuni sana.
Sasa kutoka hapa sasa kwenda mpaka Burundi ni kubwa. Mko maeneo gani Burundi?
Bujumbura.
Bujumbura.
Ndio.
Mko mjini?
Ndio.
Mtaa unaitwaje?
Mimi naishi mtaa wa Cibitoke.
Cibitoke.
Ndio.
Oh. Na hao?
Huyu dada tuko mtaa mmoja.
Mtaa mmoja.
Lakini yuko Kamenge.
Kamenge. Huko huko.
Ndio.
Sawa sawa. Ni baraka sio baraka? Sasa kutoka hapa mpaka kufika ni shilingi ngapi?
Tumetumia 130,000 na kitu Kutoka mpakani mpaka hapa.
ya Tanzania. Mpaka hapa. Kama ni hela ya Bujumbura
kwa kuchenji wanachenji 145.
Oh.
Afu kutoka mpakani mpaka kwetu Bujumbura tumetumia 49,000.
49,000 wawili.
Ndio.
Kutoka mpakani sasa, mpaka wenu unaitwaje?
Muinga.
Muinga. Kutoka Muinga naenda sasa paka Bujumbura.
Kutoka Muinga chini kabisa sehemu inayoitwa Murama hadi Bujumbura. Ndio tumetumia 49.
Oh. Tuseme 50,000 Ya Burundi.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka hapa mpaka huko inakuwa 200,000 na pesa.
200,000 na tuvitu.
Na vitu vitu. Hivyo hivyo. Mimi nachotaka niseme, ninaomba tuwarudishe hawa watu Bujumbura. Na siku moja viongozi watachukua namba zao na tutasikia shuhuda yale ambayo Mungu ameyatenda na atakayotenda, maana Mungu aliniambia anaijilia Burundi kwa sababu ya rais wao. Kwa hiyo mambo mengine Mungu anasababishaga namna hiyo ili utukufu wake uwe mkubwa. Kwa hiyo mimi ningekuomba chonde chonde kile ulicho nacho angalau ifike hata angalau 300,000, itasaidia watu wao kusafiri na kupata chochote njiani. Si ni sawa jamani? Hata hivyo sadaka yako ambayo umetoa, angalia wametunzwa siku zote tangu siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka na leo Jumapili. Mbali na nauli, wasaidie chakula. Wakiruka mpaka kutoka mpakani kwenda kwao kama alivyosema pia ni pesa nyingi, iwasaidie. Amina. Kama uko tayari sema amina. Naomba ufanye hilo. Chochote ulichonacho tafadhali fungua mfuko wako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa ningeomba kwa heshima hii mama askofu pamoja na mchungaji wetu watawakabidhi watakatifu hao waliotoka Burundi kuja. Pesa iliyopatikana jumla tunawapa 930,500. Ninaamini wataenda wakiwa wanamuinua Mungu sana. Hiyo 930,500. Kwa hiyo nendeni kwa amani na mtaenda kukatiwa tiketi. Ofisi yangu itatoa tiketi. Itatoa tiketi ya kutoka hapa kwenda.
Asante.
Lakini naomba sana mkamnyenyekee sana Mungu, na kila kitu kitakachoanza kutokea kwenu wakumbusheni ni Mungu ambaye aliwaleta hapa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Na pia mtatusalimia na tutawasiliana kupitia viongozi wangu Na Mungu wa amani awabariki sana.
kabisa. Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nitaomba utuambie majina yako na jinsi ulivyopata habari za hapa kanisani. Ulikuwa umekuja, ulikuwa una shida gani? Na ulivyofika umejisikiaje, na baadaye mwisho wa ibada ni nini kimetokea?
Kwa majina yangu naitwa Upendo Nicodemus Shirima. Nimetokea Uswahilini. Nimeletwa na rafiki yangu baada ya kumweleza kwamba nilikuwa nawashwa sana mwili mzima, na kwenye chumba nilichokuwa nakaa nilikuwa naona sisimizi. Lakini kwenye kufuatilia kwenye maombi ikawa inaonekana kwamba kuna mgogoro baina ya familia yangu ambayo nimeolewa pamoja na wazazi wake.
Nikawa nimeamua kufuatilia lile jambo na kulivalia njuga, kwenda kwenye maombi, kusali sana kwa ajili ya ile familia. Lakini kumbe nilikuwa naenda kutibua mambo mengine ambayo nilikuwa sistahili kuyatibua. Lakini nikamwambia Mungu, naamini wewe hutaniacha. Na nafurahia sana kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu kuona shida yangu na kunisaidia.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi nina amani. Nilikuwa nikilala usiku naota nipo kwenye geneza, sisimizi ananitembelea, najikuna masaa yote, silali usiku mzima, nakuta nimekaa tu.
Na hiyo shida imeanza lini?
Na miaka 3 sasa.
Baada ya kuombewa sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia amani, sisikii kuwashwa tena.
Mwili hauwashi tena.
Mwili hauwashi tena.
Karibu sana, tunaamini utakapokuja utakuja kushuhudia ukiwa umepona kabisa.
Amina.
Amina. Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Naomba mniambie majina yenu na kile Mungu amewafanyia katika ibada hii na jinsi ambavyo mnaweza mkatushuhudia nini mmeona. Karibu sana.
Na kwa majina ninaitwa Bukuru Francoise. Na dada niliye naye, ndugu yangu hapa dada, jina lake anaitwa Niyonzima Jacqueline. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kibali kikubwa. Tumeona mkono wa Bwana wakati tumekuja safarini, na tulipofika hapa hatukutegemea kama tutapata mtu yeyote wa kutusaidia isipokuwa kuona tu uwanja wa kazi ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ni faraja yetu. Lakini tulipofika kwa kibali kikubwa, Mungu ametusaidia. Tumeona mkono wa Mungu, akaagiza watu wakatushughulikia mpaka roho zetu zikatulia kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kufika Jumapili hii. Sababu tulipofika Alhamisi tulikuwa tunashaukia sana tufike Jumapili hii afu tuone muujiza wetu. Hasa tulipoingia tumeshughulikiwa, tumekaribishwa kwa ukarimu, afu tumeona mkono wa Mungu. Mungu binafsi amenigusa. Sababu nilipoingia hapa nilikuwa nahisi woga woga. Najisikia kweli siko huru katika kanisa. Japo nilikuwa napiga piga tu nisikie, lakini nilikuwa sijasikia sawa. Lakini baada ya kuombewa nimesikia furaha. Nikaona furaha kuwa katika kanisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuona kanisa la Bwana, ndugu katika Kristo, tumeshughulikiwa. Isitoshe woga tuliokuwa nao wa kurudi nyuma, tumeshughulikiwa kutoka ya kutosha tena ya zaidi. Mungu awabariki sana. Ninashukuru Mungu sana. Jamani, endeleeni moyo huyo na Mungu awapanue sana. Watumishi Mungu awapanue kabisa. Naona sina la ziada. Mungu awabariki.
Una nini labda cha kuambia watu wengine ambao wana shida na hawajafika mahali hapa, unawaambia nini?
Walio na shida mbalimbali, kitu ambacho ningewaambia ni kuamini kwanza kuwa watumishi wa Mungu bado wapo na nguvu za Bwana bado zinafanya kazi, na kufuatia mitandao na pia kupiga hatua kufika, naona itakuwa nzuri zaidi kwa sababu Mungu hajabadilika, bado ni yule yule.
Karibuni sana, tunawatakia safari njema. Asante sana.
Na kama unataka kupokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu umenipenda, nami nimesogea mbele zako baada ya kulisikia neno lako. Nimetambua sina ushirika na wewe kwa sababu sijakiri na kutubu juu ya dhambi zangu, na wewe ulikufa pale msalabani ili nipate kusamehewa. Baba, asante, naomba unisamehe dhambi zangu kutoka leo. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimekuwa mbali na wewe, na namkataa shetani kutoka siku ya leo na kupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu Kristo. Tayari umeokoka wewe, sasa ni familia ya Mungu. Karibu sana ukiwa hapa Arusha na vitongoji vyake. Karibu sana hapa, umekuwa ni mtoto wa Mungu, utalelewa pamoja na kanisa la Kristo. Lakini kama uko mbali na hapa, nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu lenye sifa ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Jitambulishe kwa hao watumishi, maana wamepewa kulea roho za watu. Nao watakulea na maisha yako yatabadilika pamoja na kanisa la Kristo, na utaendelea kumtumikia Mungu. Asante, tutaonana wakati mwingine. Mungu wa amani akubariki sana. Amina. Tumpe Yesu makofi.